Bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Sihami Online TV? Nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ujihakikishie nafasi ya kuwa mwanafamilia na kupata taarifa zetu kwa wakati. Tunafahamu ligi kuu hii imetamatika na fainali ya Azam Sports Federation. Kwa sasa CRDB imetamatisha ligi kuu ya NBC na vilabu vyote vinajiandaa kwa msimu ujao. Young Africans amefanikiwa kutetea ubingwa wake aliotoa msimu uliopita wa kombe la ligi kuu, lakini amefanikiwa pia kutoa taji la Azam Sports Federation ama CRDB Cup, huku Simba Sports Club akimnyang'anya kombe la ngao ya hisani. Sasa kuna masuala mengi sasa hivi yamekuwa yakizungumzwa, kubwa zaidi ni kuhusiana na swala la utetesi, vilabu vikiimarisha vikosi vyao kuelekea katika mashindano ambao wanashiriki kuanzia ligi, walio qualify kucheza michuano ya kimataifa wanaandaa timu zao ili wasiende wanyonge kwenye mashindano husika. Sasa kuna msemo unasema ukisema cha nini wenzako watakipata lini. Ni msemo ambao unahusu klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya nyota wao Willy Essomba Onana ambao alimsajili msimu uliopita kutumikia kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa Onana na Simba amekuwa hana kiwango cha kuvutia kile ambacho alikitamani mashabiki wa Simba na uongozi kwa ujumla, imeonekana kuwa kama akija click, na huenda taarifa zinazungumzwa kwamba msimu ujao Willy Essomba Onana hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Sasa ukweli ukoje, mimi na wewe hatufahamu, ila taarifa ni kwamba klabu ya Super Sports United ya Afrika Kusini inawania saini ya nyota wa Simba Willy Essomba Onana kwa ajili ya msimu ujao. Taarifa kutoka ndani ya Simba ni kwamba nyota huyo raia wa Kameruni yuko tayari kuondoka katika timu hiyo baada tu ya msimu wake kumalizika licha ya kubakisha mkataba wa mwaka mmoja na kikosi hicho cha Wanalunyas. Mkataba wake unaisha mwakani. Mmoja wa kiongozi wa klabu ya Simba ambaye hakutaka kutajwa jina lake aliambia Sihami Online TV timu hiyo ya Super Sport United imefanya mawasiliano ya kumhitaji nyota huyo huku akiweka kiasi cha randi milioni 2 ambazo ni sawa na shilingi milioni 280 za kibongo. Sasa ukweli wa hii taarifa ikoje? Sihami Online TV tumekupa hii update. Sasa hivi tunazungumza kuhusiana na swala la tetesi. Vilabu vyote vinataka kuimarisha timu zao ili kwenye mashindano ambayo wanashiriki isije kuwa tatizo. Simba Sports Club atashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kumaliza kwenye ligi kuu ya NBC nafasi ya tatu, nafasi ya pili ikichukuliwa na Azam FC ambao rasmi sasa watacheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa na Young Africans kutoka nchini Tanzania. Sasa swala la Onana kuondoka lina madhara kiasi gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba, na vipi kile ambacho wekundu wa Msimbazi Simba likitarajia kwa Onana kimefeli? Ni wakati sahihi wa kumwacha Willy Essomba Onana? Huenda msimu ujao akatuonyesha kitu cha ziada ambacho labda kikuonekana kwenye msimu uliopita kutokana labda na mazingira ya ugeni au ligi imemsurprise, mimi na wewe tufahamu. Lakini Simba Sports Club kama management wao na taarifa rasmi, huenda tukamshuhudia Onana kikipiga kwenye ardhi ya Ramaphosa au akasalia hapa Bongo alizi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hii ni Sihami Online TV, taarifa inamhusu Willy Essomba Onana ambaye anahusishwa huenda akatimka mwisho mwa msimu huu na kuelekea kule Afrika Kusini kwenda kuitumikia Super Sports ya Afrika Kusini. Huyu ni mchezaji wa pili, mmoja tunamfahamu Gadiel Michael yuko kule anakipiga, na nyota wengine wengi wa raia wa Tanzania kina Baraka Gamba Majogoro wanakipiga huko South Africa ama Afrika ya Kusini. Nikukumbusha kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, nafasi unayo ili uweze kuwa mwanafamilia moja kwa moja wa Sihami Online TV. Kuna taarifa pia inamhusisha kiungo kutoka Singida Fountain Gate Yusuf Kagoma huenda akatimkia Simba au Young Africans. Ukweli ukoje? Endelea kubaki na Sihami Online TV, tuna mengi ya kukujuza, tuna mengi ya kukuhabarisha kuhusiana na namna timu ambazo zinaandaa vikosi vyao ili kujiandaa vyema na michuano ambayo itaanza mwezi wa 8, kwa maana ligi kuu ya NBC, lakini michuano ya kimataifa nazungumzia CAF Champions League, lakini na ile shirikisho ambapo timu zetu 4 kutoka nchini Tanzania zitawakilisha vyema bendera ya nchi kwenye michuano. Young Africans na Azam wakiwakilisha kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba Sports Club wao wataiwakilisha pamoja na Coastal Union katika kombe la Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika.
Nikumbushe kusubscribe ili upate nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sihame.